Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa hili la Ustadhi Wembe Online TV. Iwapo wewe ni mgeni na kurahi, tunakuomba usiache kusubscribe ili uendelee kupata vipindi mbalimbali kwa wakati unaofaa. Usiache kukomenti ili kujua rai yako na kushare ili mwingine naye akapata sadaka hii, ili na sisi wote tuweze kuelimika insha Allah taala. Na ndugu yangu katika imani, dunia ya sasa tumejawa na kila aina ya fitna, fitna ya kila namna ambayo inatufanya mimi na wewe tunaharibikiwa, tunafukuzwa kazi, tunakosana katika majumba, tunatengana na familia, tunaharibikiwa katika kila jambo, riziki zinakatika bila kuelewa na mambo kadhalika. Na hii yote ni fitna ambazo zinaletwa na mashaitani na wanadamu. Wanadamu hawa ni wale wanadamu ambao wako na hasadi na kinyongo juu ya neema ya mtu mwingine. Leo insha Allahu taala tutaelekezana vipi kuondoa huu uadui na adui mwenyewe kumwondoa. Unachotakiwa hapa ni kutengeneza imani na yakini kwa Allahu subhanahu wa taala, kwa sababu jambo la kusoma dua linataka uyakini na imani kwa Allahu subhanahu wa taala. Kwa hiyo insha Allahu taala tutaelekezana hapa vipi tutaweza kuondoa uadui na adui mwenyewe kumuondoa katika sehemu ya maisha yako. Insha Allahu taala, utaratibu ni kwamba utatenga siku maalum, kisha utajiandaa kwa dua, yaani utaswali rakaa mbili kama kawaida, kisha utakaa kitako na kuanza kusoma dua kama ifuatavyo. Dua hii utaianza na Suratul Fatiha, kisha utakuja katika main point ya dua ambayo ni Suratul Fil. Suratul Fil hii ni sura ya kuangamiza maadui wote na kujalia kinga. Suratul Fil hii ni sura ya kuondoa uadui na kuleta kinga dhidi ya maadui. Kwa hiyo unachotakiwa hapa ni kuisoma kwa idadi ya mara 73 Suratul Fil. Lakini mfumo wa kuusoma ni kwamba utaisoma kwa mfumo huu kila ukifika mara 10, mathalan a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Utasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadli wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hiyo ukishasoma mara 10 hivyo, ndiyo utakuja katika dua unayoiona katika skrini yako hapo, ambayo inasema Allahumma antal hadira, Allahumma antal hadira almuhit almaqnun aldhamairi, Allahumma izzi dhalimi wa qul nasira wa anta almatlu'i alalim, Allahumma inna fulani. Unaona, inna fulana fulana fulana, hapa hutakiwi kutaja jina la adui hapa, utaongeza kwamba inna adui, ushaona, hakika ya adui amekudhulumu, ushaona. Kwa hiyo usiseme ati inna fulani, fulani, usitaje mtu, taja tu inna adui dhalamuni, ushaona, hakika ya adui amekudhulumu wewe. Kwa hiyo wasalu ilaiha wala yashhadu bidhalika ghairika. Kwa hiyo utasoma dua hii, lakini hapa kwenye fulani usiingize hii neno fulani hapa fulana, unasema inna aduwa, inna aduwi ama inna al-a'dai, ushaona, inna adu ama inna al-a'dai dhalmuni.
Umenipata? Kwa hiyo hapa narudia tena hapa, Allahumma inna fulana, hii fulana ni jina la utaweka jina la yule ambaye anakudhulumu, lakini kwa sababu wanaokudhulumu ni wengi, sasa hujui ni nani ni nani. Kwa hiyo utasema innal a'dahi, ushaona, Allahumma innal a'dahi dhalamuni, ushaona, innal a'dahi dhalamuni wa asaa ilayya wala yashhadu bidhalika ghairika Allahumma anta malikuhu fa ahliku Allahumma sarbuluhu sirbala hawai, sirbala alhawai. Ushaona? Kwa hiyo utaenda hivyo mpaka huko mwisho, lakini kuna hii Allahumma aksif sitatu marati. Kwa hiyo Allahumma aksif utaisoma mara sita. Allahumma aksif, Allahumma aksif, Allahumma aksif, Allahumma aksif mara sita. Alafu hii Allahumma akhfidhihi, Allahumma akhfidhihi, Allahumma akhfidhu, Allahumma akhfidhu marataini, utasoma mara mbili. Mara mbili hii ni Allahumma akhfidhuhu. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wama kana lahum min Allahi min waq. Kwa hiyo utasoma dua hii kwa idadi ya mara 10, ni kwa idadi kila ukifika alamtara 10 utasoma dua hii. Kila ukifika mara 10 utasoma dua hii. Umenipata? Utasoma dua hii mpaka umalize kwa idadi ya mara 73. Kwa hiyo Suratul Fil utasoma mara 73. Kwa hiyo dua hii utaisoma makumi saba. Ukimaliza hapa ndio sasa utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa dua hii ya Rabbi nakuomba ya Rabbi nilinde kutokamana na maadui zangu, waondoe maadui zangu, nikinge kutokamana na maadui zangu, niondolee uadui. Umenipata? Na Allahu Jalla waala atakufanyia wepesi. Fanya hivyo kwa imani. Tatizo uvivu, tuache uvivu katika kufanya dua, na ukumbuke ya kwamba ili dua kuwa mustajabu, kwanza lazima uwe na wewe unajikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, ndio ukifanya dua zako zinakuwa makubuli. Unaona? Lakini kama wewe una michezo michezo ambayo inamuudhi Mwenyezi Mungu, kisha unafanya dua ukiwa na matatizo ndio unafanya dua, ndiyo Allah anaweza kukubali au akaachilia mbali dua yako, lakini jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma antal hadir al-muhit bimaknunat al-dhamair. Allahumma 'izz adh-dhalimin wa qul nasir wa antal matla'il alim. Allahumma inna fulanan zalamuni wa asa'i ilayya wa la yashhadu bidhalika ghayrika. Allahumma antal muluk, Allahumma antal malku fahliku, Allahumma antal malku fahliku, Allahumma sarbalahum sarbali.
اللهم سربلهم سربال الهواء. اللهم قمسي قميصه، اللهم قمسي قميصه، اللهم قمسه قميص الرداء. اللهم أقصف، اللهم أقصف، اللهم أقصفه، اللهم أقصفه، اللهم أقصفه، اللهم اخفضه، اللهم اخفضه. وأخذهم الله بذنوبه وما كان لهم من الله من واق. وإنا على ذهاب به لقادرون. وحيل بينهم وبين ما يشتهون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. تدمر كل شيء بأمر ربها، لا عاصم اليوم من أمر الله، وكان أمر الله قدرا مقدورا، وكان أمر الله مفعولا. فانتقمنا من الذين أجرموا وكان الحق علينا نصر المؤمنين. ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.